Matatizo kila kukicha visa vitimbwi mikasa mauaji ya kutisha usaliti kutwa madaraka amani imepotea, Iponela panatisha, maneno kila kukicha, udugu umekufa. Iponela, kijiji chetu Iponela, Iponela, kijiji chetu Iponela, Iponela, kijiji chetu Iponela, Iponela, kijiji chetu Iponela. Princess, wewe princess, mbona uendeshwa na tamaa? Skora wa mpora bwana, kuto wa kushika tama, machozi ya tarahana, mapenzi hayanunuliwi kanyumba na gari, na tena hayazuiriki kwa fukara utajiri. Princess, wewe princess, mbona uendeshwa na tamaa? Skora wa mpora bwana, kuto wa kushika tama, machozi ya tarahana, mapenzi hayanunuliwi kanyumba na gari, na tena hayazuiriki kwa fukara. Iponela, kijiji chetu Iponela.
Nataka nitambue mashujaa wangapi ambao wanataka waelekee kule porini, wanyoshe mkono.
Matatizo kila kukicha visa vitimbwi mikasa mauaji ya kutisha usaliti kutwa madaraka amani imepotea.
Dada yangu, mbona natoka ndani na jembe naenda shambani, nafika hapa na kukuta una mawazo? Kwani nini shida? Hata kama kuna shida dada yangu, si ungeniambia? Lakini umekaa hapa una mawazo, una mawazo. Wewe ni dada yangu, sipendi nikuone ukikaa na mawazo. Sipendi nikuone ukikaa na mawazo. Unaumiza moyo wangu. Kwa hiyo ningependa dada yangu, kama kuna tatizo, ingekuwa vizuri ungenieleza mimi kaka yako. Sawa dada yangu?
Ubebe Nyanda uleta buchafu kaha.
Samahani mtabiri, niligafilika tu, naomba unisamehe.
Haya, nenda.
Iponela, kijiji chetu Iponela.
Iponero, kijiji chetu Iponero.
Yaani kakaangu, kwenye hii dunia tulizaliwa tukiwa watoto wawili. Sijawahi kuona kakaangu tangu tuishi mimi na wewe, hata humu ndani panya unaiua. Lakini kitu kilichokuja kunishtua mpaka napata mawazo mpaka muda huu, tumeenda pale kwenye mkutano kwa mfalme, unanyanyua mkono eti wewe ni shujaa. Tangu lini ukawa shujaa wakati hata panya hujawahi kuiua hata mende? Na huko unakotaka kwenda huko msituni, kakaangu, ninaona kama vile nitakupoteza kwa sababu kule kuna minyama mingi, kuna matembo, mafisi, manini. Kakaangu, unaweza kuyaua au ndo nimekukosa kabisa, uniache mimi peke yangu?
Kevi,
Naam.
naweza nikakuuliza kitu?
Uliza.
Hivi mimi ni nani kwako?
Martha. Wewe ni mpenzi wangu.
Kama mimi ni mpenzi wako, kilichokutuma pale unyoshe mkono ni nini kwenye mkutano pale?
Dada yangu kipenzi, najua unanipenda sana, tena unanipenda sana tena sana, lakini kwa hii dada yangu, hebu acha nikajaribu bahati yangu huko msituni. Sawa, mimi najua mimi ni mwoga, hata kuku tu kukamata mimi ikiniuma ni changamoto, hata panya mimi ni mwoga, mende ni mwoga, lakini dadangu, kwa hili hebu niache nibariki, nikajaribu bahati yangu. Ndoto yangu dada yangu, tuje kuwa watu wakubwa, nikimuoa mtoto mfalme, nikaongoza himaya hii. Ah, dadangu, hebu niombee, nipe baraka zako dadangu, huko niendako nikafanye vizuri. Sawa, najua wapo mashujaa wengi wakubwa wenye uwezo, lakini niombee, naamini mizimu yetu itatusaidia.
Ni sawa, wewe ni mpenzi wangu, lakini hata mimi hapa nilipo nina ndoto yangu. Ninatamani niibuke kuwa shujaa mkubwa kwenye hii ardhi. Ninatamani sana nipate utawala katika hii ardhi. Vile vile hata wewe inatakiwa ukumbuke, mimi nikiwa mtawala kwenye hii ardhi nitakuwa na nafasi ya kukusaidia hata wewe. Hebu naomba yani niruhusu tu kwa hilo.
Kwa sababu ya yule mwanamke, kwa sababu umeona yule mtoto wa mfalme asije akakupita aende na watu wengine, ndio maana ukaona ufanye hivi. Mbwenu iki nkugambira kubanza kireeki, ompurire nyendi dada yawe, mara ompurikirize kabisa ninkuwana. Oteiza okasababisha nyenkikara nyenka ndi yatima, tukasigara tuli babiri. Afu tena ogende oje omwipori oburireyo, nyenyikare nyenka. Hii, yani amuna kakangu, tinkwenda kogendayo, tinkwenda, ninakugambira.
Kumbe ni malaya, si ndio? Eh? Uko kwa ajili ya kunitumia mimi? Kilichokutuma unyoshe pale mkono ni nini? Kevi, siamini mimi macho yangu. Unanidanganya kwamba utanioa, kumbe unataka kunitumie. Unampenda mtoto wa mfalme. Mtoto wa mfalme mimi ananizidi nini? Ananizidi nini mimi mtoto wa mfalme? Kisa mali? Au kama kisa tu wewe si maskini? Kevi, unavyonifanyia mimi sio Kevi. Mimi nakupenda, unifanyia hivyo. Kwa nini unifanyia hivyo mimi Kevi? Nakuchukia Kevi, mimi nakuchukia.
Iponero, kijiji chetu Iponero. Iponero, kijiji chetu Iponero. Iponero, kijiji chetu Iponero.
Nini?
Kuna nini?
Nyoka.
Acha masuala ya kike kike wewe. Vipi? Kaza mtoto wa kiume wewe. Twende bana. Vipi wewe?
Twende.
Kama kweli kutembea na watoto wa kike.
Kwa mimi niliona nyoka au naona tu.
Hivi inawezekanaje kuongozana hawa wapuuzi? Inatakiwa niue baada ya mwingine ili niweze kuipeleka mimi mwenyewe fimbo kwenye himaya ya Iponero, ili niweze kuapishwa niwe mfalme wa Iponero. Sasa basi nitaua mmoja mmoja baada ya mwingine. Wazo zuri sana hilo. Sina budi ya kuwapoteza hawa watu baada ya mwingine ili niweze kumiliki himaya ya Iponero, niwe mfalme mimi. Baada nitakapokuwa mfalme nitaongoza watu wote waliopo kwenye himaya ya mfalme. Wazo zuri sana hilo.
Kaka vipi? Mbona unawaza sana wewe? Ramani ya hiki nini ya huu msitu wote naifahamu. Najua unapoelekea wewe umeshapotea. Lakini ukirudi hivi utaipata hiyo na nadhani utakuwa umepotea. Twende nikupeleke.